Nyuma 15 ku ruhande rw'umuyisilamu, kuko iminota 30 iraheze ku ruhande rw'abakristo, hasigaye 15, tuce tuja muri porogaramu ikurikira. Hamza Mahane, ingo utore iminota yawe 15, wumvise icigwa umwishure. Twe nta byinshi dufise tuja kuvuga, kiretse ko abarimu aribo bonyene bafise ingene.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ziada na rehma na amani za Mungu zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, yeye na alize na swahabaze na Waislamu watakaweza kufuata mwenendo wa Mtume hadi siku ya mwisho.
Jalla jalaluhu. Sallallahu alaihi wasallam.
Nasi tunamwomba Allah atuweke miongoni mwao, Allahumma amin.
Amin.
Mada hii ya siku ya leo, mimi nitaomba Wakristo, asilimia kubwa ya Wakristo waliokufika hapa ni watulivu, wenye busara, wenye kutafuta haki ili waijue. Na mimi naomba Wakristo, dakika zangu 15, mimi sintopiga kelele, sintolalamika sana, sintokuvunjeni masikio, lakini nataka kilichokuwa cha kweli kwa dakika zangu 15 nije kukaa pale, ifike mahala katika akili yako paende kitu ambacho hata ukifika nyumbani uamini kwamba Waislamu wamesema kweli au Waislamu wamesema uongo. Hapa mwendo mtajije, kwa sababu sisi na Wakristo hii sio machi, hatukuja kutafuta kupe, kwa sababu navyomsikiliza mwalimu wa Kikristo anavyohubiri, kwanza anakuja kushindilia, anakuja kuonesha kuna kupe, atapata victoire baada ya kuondoka hapa. Niombe walimu kwa pande zote mbili, Wakristo wote na Waislamu waliokuwepo hapa walikuja kwa sababu ya faida, tusiwapigi fujo masikio, ndio maana wao wote wataleta kelele. Dakika zinazobakia mimi nizitumie hivi ipasavyo. Mwalimu ameacha maswali hapa, ametoa aya katika Qur'ani akasema Muhammadi namna alivyokuwa anapelekwa kwa majini ndivyo Muhammadi alivyopelekwa kwa wanadamu. Akawa na wasiwasi mwalimu, vipi Muhammad ataenda kuzungumza na majini? Lakini washamuonesha kwamba kuna tofauti ya jini na shetani. Hichi kitu hataki kukisikia, anashindwa kuamini kwamba hata we hapo unaweza ukaitwa shetani. Shetani ni sifa ya mtu ambaye aliyeaswi. Shetani ni sifa ya mtu ambaye aliyeaswi. Nisomee kitabu cha Mathayo sura 16 aya yake ya 23. Sikiliza sifa ya kwanza isoma hiyo.
16:23 Mathayo inasema kwa aliyosoma na kuandika, inasema hivi: Yesu akageuka akamwambia Petro,
Ehe. Safi. Yesu alikuwa na wanafunzi zake 12. Katika wanafunzi 12 kuna mmoja akakataa kusikiliza mafundisho ya Yesu. Yesu akageuka akasema
nenda nyuma yangu, nenda nyuma yangu Petro, shetani.
Shetani. Sasa Petro amekuwa jini. Sasa tuwafundishe Wakristo kilichokuwa cha kweli. Yesu anamwambia Petro, nenda nyuma yangu shetani. Haina maana kwamba Petro ndio yule shetani aliyolaniwa na Mungu. Hii ni sifa aliyoipata. Tufundishe watu maneno aliyokuwa ya kweli. Waislamu takbir.
Allahu akbar.
Haya ndio mafundisho. Akauliza tena akasema, yeye ana wasiwasi, vipi Muhammadi ataongea na majini? Yeye anasema hivi sigo, anataka kuonesha Wakristo kwamba eti Muhammadi kuongea na majini eti ni kosa. Sio kosa. Mimi nitaenda vizuri, mimi nitaenda vizuri. Nasema sio kosa kwa sababu mbili zifuatazo. Muhammad alikuwa ni mtume wa Mungu. Mungu amemtuma kwa ulimwengu wote, waliokuwa majini ujumbe Mungu afikishe, waliokuwa binadamu ujumbe Mungu afikishe. Wakristo, kuna tatizo hapo? Tumuulize sasa Yesu, waliomtangulia Muhammad wapo? Waliomtangulia Muhammad wapo? E Yesu, na wewe Ulikuwa unafikisha ujumbe kwa majini, mashetani kama Muhammadi. Yesu anasema ni kweli, na mimi nimefanya kama Muhammadi. Wakristo nitoe, tutakwenda vizuri. Mathayo 4:1.
Mathayo 4:1
Wewe unadhani sisi tunabahatisha? 4:1 Mathayo.
inasema, kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani
Ehe. Yesu anapandishwa na Roho nyikani. Endelea.
ili ajaribiwe na Ibilisi.
Yesu anakutanana na Ibilisi face to face, kukutanana kama bafre hiyo. Yesu huyu, Muhammadi na yeye hivyo hivyo. Muhammadi huyu majini haya. Muhammadi anafikisha ujumbe, Yesu na Ibilisi. Maliza,
Akafunga siku 40 mchana na usiku.
endelea.
Mwisho Yesu akawa na njaa.
Safi
Mjaribu akamjia akamwambia Yesu, ikiwa ndiye mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate.
safi, ehe, safi. Teremka haraka haraka.
Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu ataishi kwa mkate tu.
Naam. Shetani apata Mkristo yoyote aliyosoma Biblia akija hapa kukataa, huyu atakuwa ni mongo kwa kuja kuwapoteza watu. Yesu na shetani, shetani anamnyanyua Yesu. Shetani anamwambia Yesu, kama utanisujudia mafundisho haya kanisani yapo. Mbona kwa Yesu unapaona ni pazuri, kwa Muhammad unapaona ni tatizo? Hivi ingelikuwa ni shetani ndo amemnyanyua Muhammad, tungepona hapa?
Twende nane mwalimu, tunaruka moja kwa moja mpaka 8.
Endelea. Ehe.
Yesu akamwambia tena, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako.
Ehe.
Kisha Ibilisi
Kisha Ibilisi,
akamchukua Yesu
sikiliza, kumchukua, tafsiri yake akamchukua Yesu. Shetani anamchukua Yesu. Hivi tulia, hivi ingelikuwa ndani ya Qur'ani linapatikana andiko Muhammadi akanyanyuliwa na shetani, Wakristo tungepona hapa?
akamnyanyua. Sisi Waislamu hatungependa kabisa.
Mbona kwa Yesu mnapaona ni patamu, kwa Muhammadi mnaona ni pilipili? Huyu Muhammad angelikuwa mzungu mngemkubali nyinyi.
Takbir!
Mwe mnamkataa Muhammad juu ni Mwarabu. Kwa sababu mimi nashangaa Ibilisi anamnyanyua Yesu na kanisani mnasema haleluya. Mbona kwa Muhammad unapaona hapo vipi Wakristo?
Sio waadilifu hao.
Wakristo tufundishe maneno yaliyokuwa ya kweli. Tuache kuwadanganya watu. Mapasa sisi hapa tutaondoka, tutaenda, lakini tuache imani ya kweli katika imani za Wakristo. Mitume wote Mungu amewatuma kwa majini kwa kufikisha ujumbe wa Mungu, na sio Yesu peke yake, hata Mungu mwenyewe ameongea na shetani. Wakristo, na hilo nitoe na hilo. Mungu anaongea na shetani. Twende Wafalme wa Kwanza 22 aya yake 20. Hiyo ndo nzuri.
Wafalme wa Kwanza 22
22 aya yake 20.
aya 20.
Sikiliza Mungu, hapana Muhammadi. Acheni kumkataa mtume kwa visingizio vyenu. Muhammad ameongea na shetani, nimesema si tatizo. Yesu ameongea na shetani, si tatizo. Na Mungu mwenyewe ameongea na shetani. Mbona mwafundishi watu? Kwa Muhammad ndio pilipili. Soma hiyo Wafalme wa Kwanza 22 aya yake 20.
Wakorinto Wafalme.
Wewe wafalme, acha kunichanganya.
Inasema Bwana akasema, ni nani atakayemdanganya Ahabu
Wewe unaona huyu mimi Bwana Mungu anasema ni nani atakayemdanganya mtumishi wangu Ahabu?
ili amkwee Ramothi Gileadi
Ili aende kumjaribu amtoe imani ya kweli.
akaanguke? Basi huyu akasema hivi na huyu hivi. Akatoka pepo akasimama mbele za Bwana
Akatoka pepo, pepo ibisigo vikasimama mbele ya Mungu.
akasema,
Tulia hapo. Ibisigo vikasimama mbele ya Mungu. Mungu hapo, ibisigo hapo. Mbona hapa mpafundishi wa Kristo? Endelea.
mimi nitamdanganya.
Akamwambia Mungu, Mungu sikiliza nikwambie misio, mimi hapa igisigo ndamdanganya.
Bwana akamwambia, jinsi gani utamdanganya?
Akamwambia nipe fikra kwanza, utamdanganya vipi?
Akasema, nitaondoka na kuwa pepo Wa uongo kinywani mwa manabii wake wote.
Unaona? Safi. Ehe.
Akasema itamdanganya na kudiriki pia.
Naam. Inatosha. Wakristo, kuna tatizo hapo? Akauliza swali lingine, akasema eti Alimasi amesema eti kuna majini wazuri na kuna majini wabaya. Alafu akasema hawa majini wazuri ima wabaya wanakwenda wapi? Kwa sababu una matatizo ndugu yangu. Majini wazuri wana hukumu yao. Sura ya 11 aya yake 119.
Bismillahirrahmanirrahim.
Safi.
Isipokuwa wale ambao Mola wako
Unasikia hapo? Isipokuwa kuna baadhi hukumu ya Mungu, Mungu ataweka hukumu. Kuna baadhi
amewarehemu,
Kwanza kuna watu ambao baadhi watapata rehma za Mungu. Kama kweli utapata mwisho mwema, utazipata baraka za Mungu.
na kwa rehema hiyo Mwenyezi Mungu amewaumba,
Katika rehma hiyo Mwenyezi Mungu amewaumba.
ila wenyewe tu hao na wengine wamehitari mabaya,
Safi. Katika hiyo rehma kuna watu wengine wana mizigo ya mabaya. Kuna wanadamu hapa wana mabaya, wanauana, wanarogana, wanaibiana, majini hivyo hivyo, wanaingia mbele za watu, wanafanyiana mabaya.
Na litatimia neno la Mola wako la kuwa
Mungu sasa atasema,
kweli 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 nitaijaza jahanamu
Mungu sasa anasema ile jahanamu, ule moto Mungu ataujaza.
kwa majini na binadamu wote walio wabaya,
Waliokuwa wabaya, wale majini wabaya motoni, wale majini wa binadamu wabaya motoni, na wale majini waliofanya vizuri peponi, na wale wanadamu waliofanya vizuri peponi. Kuna tatizo,
wale ambao Mwenyezi Mungu amerehemu.
wanakataa. Mimi nimeongezea, nikupe lingine, nikupe lingine. Unataka Biblia, unataka Qur'ani? Wanaosema wanataka Biblia mkono juu. Unaona? Unaona? Haya, kitabu cha Mathayo sura ya 8 aya ya 30, na hiyo uikatae tena. Nisomee hiyo.
8:27 Mathayo nasema kwa aliyesoma na kuandika.
Safi.
8:27 Inasema hivi, wale watu
Naam. Wewe Mathayo 8, nataka wale mapepo wachafu, habari za nguruwe ni 8:30 hapo.
8:30 inasema basi kulikuwako mbali nao kundi la nguruwe.
Wewe Alimasi usinichanganye hapo. Andiko liko wazi hapa, wameniomba Biblia na mimi nawapa kile yao. Waislamu tuwape tusiwape? Tuwape vidongi vyao tusiwape? Maliza.
Inasema 8:30, basi kulikuwako mbali nao kundi la nguruwe
Naam. Bas. Tunajua kwamba siku moja Bwana Yesu wakatokea kundi kubwa la nguruwe. Maliza.
wengi wakilisha, wale pepo wakamsihi Bwana Yesu akasema,
Safi. Paka kuja mapepo wakamsii wakasema, e Bwana Yesu, ukitutoa.
E Bwana Yesu, ukitutoa tuache twende tukaingie katika lile kundi la nguruwe.
Maliza.
Akawaambia, nendeni. Wale
Wale pepo
pepo wakatoka wakaingia kwenye nguruwe.
wakaingia. Ndio maana si hatuli nguruwe. Unasikia watu wazuri hao Waislamu, sisi hatuli nini? Huko kuna mapepo wabaya. Unawasikia jamaa zetu wanasema si nguruwe tunatafuna. Nguruwe mnakula mli? Wanasema tunakula, bora twende motoni. Waislamu takbir! Waislamu raha sio raha. Ujumbe umefika hujafika? Haya.
Takbir!
Tunalingania wasokuwa Waislamu kwa kutumia Qur'ani, kitabu chake karimu.
Lingania wasokuwa Waislamu kwa kutumia Qur'ani, kitabu chake karimu na Biblia, yote mwafahamu. Alhuda zote ni zetu jukumu, na Biblia zenu mwafahamu. Alhuda tunawapa elimu.
Alhuda, mwongozo wa jamii.